Kipindi hichi ni kipindi kilichojaa uchafu mtupu. Ni kipindi ambacho kinadhalilisha wanawake, kinadhalilisha dada zetu, kinadhalilisha dada zetu, mabinti zetu na mama zetu kwa ujumla. Na mnafungua zile channel na nyinyi mnaona poa tu. Wizara ipo, COSOTA wapo, TCRA wapo, wahusika wote wapo na wamenyamaza. Katika kipindi hichi cha Mr. Right ni kipindi ambacho wanawake wanauzwa. Naam, wanawake wanauzwa kama nyanya, vitunguu na maembe sokoni. Ndio, tena live mbele ya watu, na watu wamejaa katika ukumbi na wanashangilia, mabinti wa kike wakiwa wamesimamishwa, wakiwa na maumbile tofauti tofauti, huku wamejipamba kupita maelezo. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia tahadhari, tahadhari na kipindi cha Mr. Right. Na khutba yangu ya leo inatokana na nukta tano. Nukta ya kwanza ni nini? Kipindi cha Mr. Right. Kwa nini nakizungumzia kipindi hichi? Mr. Right ni kipindi kilichojaa uovu na maovu makubwa sana. Ni kipindi kilichoamua kuporomosha maadili ya Watanzania na jamii kwa ujumla. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi kinachorushwa kila Jumamosi saa 4 usiku. Kwa leo sitotaja kipindi hichi kinarushwa kupitia chaneli gani, lakini nyote mnafahamu. Lakini huko tunakoendelea itafika siku moja tutawataja kinaga na ubaga kwa maslahi ya Watanzania na Tanzania kwa ujumla. Kipindi hichi ni kipindi kilichojaa uchafu mtupu. Ni kipindi ambacho kinadhalilisha wanawake, kinadhalilisha dada zetu, kinadhalilisha dada zetu, mabinti zetu na mama zetu kwa ujumla. Katika kipindi hichi cha Mr. Right ni kipindi ambacho wanawake wanauzwa. Naam, wanawake wanauzwa kama nyanya, vitunguu na maembe sokoni. Ndio, tena live mbele ya watu, na watu wamejaa katika ukumbi na wanashangilia, mabinti wa kike wakiwa wamesimamishwa, wakiwa na maumbile tofauti tofauti, huku wamejipamba kupita maelezo. Kisha anakuja yule anayeitwa Mr. Right, ambapo mimi ninamuita ni Mr. Wrong, wala sio right. Anaingia shekhe, anakagua mabinti juu chini, chini juu, anatazama mpaka mizigo, anaangalia vifua, alafu anayemtaka pale anamdaka. Watu pumbavu. Ni kipindi kinadhalilisha mno mabinti zetu, dada zetu na mama zetu. Wenyewe wanaamini ya kuwa wanawarahisishia vijana kupata wachumba. Mimi nauliza, nchi hii tangia ipate uhuru, hii staili ya kuwatafutia watoto wa kiume wachumba wa kike na watoto wa kike wachumba wa kiume, hili limeanza lini katika taifa hili? Utamaduni huu sio wa Kitanzania wala Kiafrika. Hakuna kabila hata moja kati ya makabila zaidi ya 120 katika nchi yetu, kabila ambalo lina desturi kama hili.
Kuwapanga mabinti zao kama mafungu ya nyanya sokoni, kisha barobaro anakuja anamchagua anayemtaka. Utaratibu huu haukubaliki hata kidogo. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi cha uvundo. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi ambacho kinawavua wanawake nguo na utu wao kwa ujumla. Kipindi cha Mr. Right ni kipindi ambacho kama nilivyotangulia kusema, barobaro mmoja ndo anaingia, wakati mwingine ameshika maiki au ameshika bakora, alafu anaingia anapigwa makofi na mabinti wamesimama pale, anachukua mchumba. Cha kusikitika, cha kusikitisha, hata nafsi zao zinaamini kabisa wanachokifanya ni makosa. Mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani kipindi cha Mr. Right kilikuwa kikirushwa. Nilikiangalia kwa maslahi ya kutaka kukikemea kipindi hichi. Moja ya vipindi nilivyoangalia, na kwa bahati mbaya hapana kipindi nilichoweza kukimaliza chote, ni kichefuchefu kupita maelezo. Miongoni mwa waendesha kipindi binti mmoja wa Kiislamu, na pengine si Muislamu, maana mimi siwajui vizuri hawa. Anasimama mmoja ya mahensam, alipoingia kavutiwa naye akasema, naomba uniruhusu ni kuhug. Wenzake anambia taratibu, polepole bwana, mwezi mtukufu huu. Nini maanake? Maanake nafsi zenu zinafahamu fika ya kuwa mnayoyafanya ni mabaya sana. Naam, kipindi hichi ndugu zangu ni kipindi ambacho kama nilivyotangulia kusema hakijengi bali kinabomoa. Ni kipindi ambacho huenda makusudio yake ni channel ile ipate viewers wengi, followers wengi, like nyingi, comment nyingi, na pengine wapate pesa. Kupata pesa kwa kuharibu Watanzania, maadili ya Watanzania, kuharibu na kuchafua jamii yetu haikubaliki, na pesa hiyo ni haramu bila ya wasiwasi wowote. Kusudio la Mr. Right kama ilivyo ni mwanaume aliye sahihi mwenye nia ya kuhitaji mwanamke sahihi. Hivi Watanzania mabinti zetu wanaposwa ndani ya ukumbi wa Mr. Right, kamera zinaonyesha ukumbi wamejaa wengi wasiojitambua, wanalifurahia hilo. Huu ndo utaratibu wa Kitanzania. Mtanzania anapotaka kumposa binti wa Kitanzania anakwenda kule Mr. Right, alafu anakwenda kuchagua na kutathmini mabinti zetu kama TBS. Huu ndo utaratibu. Wazazi wa hawa mabinti wako wapi wakati mabinti zao wanauzwa kule bila ya wao kujua? Shekhe, taratibu hujui shekhe. Sisi lengo tunawaunganisha, baadaye wanaenda kuoana. Kila zinaa watakayoifanya nyinyi wote wa chaneli hiyo, fungu lenu kwa Mungu liko pale pale. Nukta ya pili hiyo. Kwa nini ninakizungumzia kipindi hichi? Waislamu, kama nilivyotangulia kusema, kwa nini leo nikizungumzie kipindi hichi? Inawezekana wapo wachache wa elimu ya dini yetu tukufu ya Uislamu wenye mapenzi na kipindi hicho, tukawagusa, wakaja na madai ya kuwa pengine shekhe anatafuta umaarufu au kiki kupitia kipindi hichi cha Mr. Right. Na wako watakaosema ya kuwa shekhe hauoni sasa unaendelea kuwapa umaarufu. Akili finyu, akili finyu, maarifa madogo katika dini. Ukisema ya kuwa kuwazungumzia waovu na kuzungumzia maovu ni kuyatangaza, hii maana yake tusikataze tena maovu na tusiamrishe mema.
Na ndani ya Qur'ani tukufu Allah amekataza maovu mengi sana, amekataza mpaka zina. Je, Allah anaposema wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, alikuwa ana maana ya kutangaza zina? Allah alikuwa akiharamisha kitu ambacho kimo ndani ya jamii, na Mr. Right ni kipindi ambacho kimo ndani ya jamii na lazima tukikemee. Lazima uelewe hapo. Hakuna haja basi ya kuwa waamrishaji wa mema, wakatazaji wa mabaya, ikiwa kila anaposimama shekhe kiongozi wa dini akakataza ovu, ataambiwa shekhe umewaongezea umaarufu. Msitake kutufunga vinywa, tusikataze maovu yanayofanyika katika nchi yetu na dunia yetu kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini leo hii nimeamua kukizungumzia kipindi hichi cha Mr. Right? Kama ulivyotangulia kusema, ni kipindi ambacho mimi nakiita ni Mr. Wrong. Ni upotovu wa wazi kabisa. Kwa nini? Kwa nini leo nimeamua kukizungumzia? Na chuki nao? La wallah, na waheshimu. Dini yangu imeniamrisha kumheshimu kila mtu, na wala siwapigi vita wenyewe kama wenyewe au channel kama channel. Napiga vita yale yatokanayo na channel. Daktari siku zote anapomtibia mgonjwa hadili na mgonjwa, bali anadili na ugonjwa. Na mimi kama mlinganiaji wa dini yetu tukufu ya Uislamu, siku zote ninafahamu ya kuwa tusimchukie mgonjwa, tuchukie ugonjwa wake. Tusiweke plan ya kummaliza mgonjwa, bali tuweke plan ya kumaliza ugonjwa. Na wala sina maana ya kuwapiga vita hawa wenye channel, bali naupiga vita kipindi hichi ambacho bila ya shaka yoyote, ukiacha hata dini, maadili, tamaduni, silka, khulka, mila za Kitanzania hazikubaliani na kipindi hichi. Mtume wetu Muhammad, mswalie Mtume Muhammad, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 49 anatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona miongoni mwenu nyie jambo baya, jambo ovu, basi na aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akishindwa kuliondoa kwa mkono wake, fabilisanihi, basi aliondoe kwa ulimi wake. Bimaana apaze sauti yake, akataze maovu, akataze machafu, akataze madhambi. Hivi ndivyo alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani nyinyi mnawalingania Watanzania kwa shetani, mnawalingania Watanzania kwenye upotovu, mnawatoa Watanzania katika njia ya Mungu, njia iliyonyooka, njia ya maadili mema, njia ya tabia njema, mnawapeleka huko kwenye wrong. Alafu sisi tukisema mnaumia, mtaumia sana kwa taarifa yenu. Mwenye kuona miongoni mwenu jambo ovu, jambo baya, aliondoe kwa mkono wake. Akishindwa aliondoe kwa ulimi wake, apaaze sauti yake, akemee ovu lile, akemee baya lile, akemee dhambi ile. Akishindwa kabisa, hana uwezo wa kuondoa maovu kwa mikono, hana uwezo wa kuondoa maovu kwa ulimi, fabiqalbihi, achukie katika moyo wake maovu yale na madhambi yale. Wadhalika adhafu liman. Na hii step ya tatu ya kuchukia tu pasina kuchukua hatua walau ya kuondoa kwa mikono au kusema kwa ulimi, huo ni udhaifu wa imani. Angalieni leo maovu yalivyokithiri. Asilimia zaidi ya 90 za channel za Tanzania hazijengi maadili ya Watanzania.
Filamu chafu, filamu za kuigiza, zote ni mapenzi tu, ni mahaba tu. Nyimbo hizi niliwahi kuambia, nileteni nyimbo hata moja Bongo Flava inayomwelekeza mtu arudi kwa Mola wake na ashikamane na Mola wake. Zote ni baby baby tu, kupandikiza katika nyoyo, vifua, vichwa vya vijana wa Kitanzania wakae kimapenzi zaidi, wawe wazinzi na wazinifu. Tusipolaani maovu machafu, tusipolaani mmomonyoko wa maadili uliokuwemo katika nchi yetu, tusipopiga vita vipindi kama hivi, tutegemee kwamba Mola atatulaani sote, na hatuko tayari Mola atulaani sote wakati tunajua namna nzuri ya kukwepa laana yake. Mustakbali wa nchi yetu kimaadili, naomba leo niseme hili kwa kinywa kipana, kwa ufasaha wa hali ya juu, kwa maneno yaliyonyooka kuliko lura. Sikiliza, nchi yetu hivi sasa inaongoza kwa mmomonyoko wa maadili katika nchi zote za Afrika Mashariki. Na sababu kuu ya nchi yetu kuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili ni wasanii wa Kitanzania, ni waimbaji wa Bongo Flava, ni waimbaji wa nyimbo mbalimbali, ni waigizaji wa filamu mbalimbali. Tazameni wanavyovaa. Lakini inaonekana kuna kuwalea tu hawa watu, kwa sababu pengine ndio waburudishaji wa kampeni zetu za kisiasa. Tukiwaudhi inakuwa ni mtihani. Mustakbali wa nchi yetu kimaadili, jamani, ni mbaya mno. Nimesema sana na leo narudia kusema, sababu kuu ya mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu ni waimbaji na waigizaji. Niletee, tazameni ma video queen, balaa tupu. Tazameni wale mabinti wanaosindikiza hao mastaa wenu hawa, na mnafungua zile channel na nyinyi mnaona poa tu. Wizara ipo, COSOTA wapo, TCRA wapo, wahusika wote wapo na wamenyamaza. Alafu tunasema hili taifa la Mungu. Mungu yupi? Tunasema taifa hili linamtanguliza Mungu. Mungu yupi anaipigwa vita katika chaneli zenu? Mnaweza kukana watoto wenu, mabinti zenu, mkatazama hizi filamu. Wabongo tumeendelea bana, tunapiga na denda wazi wazi kwenye filamu hizo. Tumeendelea bana, mabinti zetu wanavaa vibaya na zinaruhusiwa hizo. Video moja ikifungiwa tu wanakuja juu, wanaungana. Wahusika wanarudi nyuma, wadau wetu hao. Wadau wa nini? Mungu yupo, anawaona na mtakutana naye siku ya mwisho katika siku ngumu ya mahesabu. Kwa nini mlishindwa kuwachunga watu wangu? Viumbe wangu walikuwa wakiharibiwa na maadili yao yakamomonyoka sana, na nyinyi mlikuwepo. Ndugu zangu, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana katika nchi yetu. Temeke yetu zamani ilikuwa ni salama salmini. Leo mpaka wanaojiuza wamejaa Temeke. Saa 3 usiku tumbali, pita Sokota hapo, kulia kushoto, mabinti wa Kitanzania wanajidhalilisha. Mimi najiuliza, wanaodai haki za kibinadamu wako wapi? Haki za binadamu mko wapi? Mnaodai ni watetezi haki za akina mama mko wapi? Mbona mwafati mkawapa hata misingi ya maisha au mkawalingania waache kujiuza? Hadharani, dhahiri shahiri, Nilikwenda mara kadhaa kwa RPC wa Chang'ombe, tena wawili watatu tofauti tofauti, kwenda kuambia wallahi mtakuja kuleta maangamivu ya Mwenyezi Mungu. Tazameni nchi hii sasa hivi miaka miwili mitatu, mvua zinavyogoma. Mwenye riziki yake, mvua yake, neema zake atazuia tu kwa sababu tunamkera. Moja ya RPC akanijibu akaniambia, shehe, sheria, hakuna sheria maalum kwa makahaba. Tunawakamata, tunawaweka ndani, sheria zinasema sikae masaa 24, atoke kwa dhamana, kesho yake kama kawa anaendelea na mambo yake. Nikimpeleka mahakamani hakuna sheria za kufungwa. Viongozi kama kweli ni watu wa Mungu na mnampenda Mungu na mnamheshimu Mungu na mnamthamini Mungu na mnamwogopa Mungu, wekeni sasa sheria. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullu ummati muafa illa almujahirin, watu wangu wote uwezekano wa Mungu kuwasamehe madhambi yao siku ya Kiyama upo, kasoro wanaofanya madhambi dhahiri shahiri. Kwa nini? Watashawishi wengi na wataharibu wengi na wengi watawaiga. Ndugu zangu, taifa hili ni taifa linalopigiwa mifano kwa amani, kwa usalama, kwa utulivu, kwa upendo. Na mimi naendelea kumwomba Mola aendelee vyote hivi, aendelee kubakisha katika Tanzania hii. Nanyi semeni amin. Na mimi nitaendelea kukemea maovu kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyonijalia bila kuogopa mtu wala kitu. Muda wa kuwa yanafanywa wazi wazi, nami nitasema wazi wazi. Ndio usalama wetu. Nyinyi mnatakiwa leo mniombee dua, mimi nakemea maovu, kwa sababu Allah kasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Asipopatikana wa kukemea, Mola akileta tinga tinga mpaka nyinyi mnaosema wacha Mungu mtaangamia. Lakini wakipatikana miongoni mwenu wakasema ndio usalama wetu. Waislamu, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, hakika taifa ni maadili. Pindi ambapo taifa maadili hayo yatabakia. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, hakika taifa ni maadili muda wa kuwa maadili hayo bado angali yapo. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, na maadili yakitoweka ya taifa lolote, tabia njema ikitoweka ya taifa lolote, basi taifa nzima limekwisha toweka hata kama litakuwa hai. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila, na taifa lolote likijeruhiwa kimaadili, taifa lolote likipatwa na matatizo ya kimaadili, basi simamisheni maturbai ya msiba na matanga, kwani tayari kwichi na hii taifa limeshakwisha. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Natumia fursa hii kuwapongeza baadhi ya mawaziri niliowasikia kwa masikio yangu, na wala sisemi ati kwa sababu nimependelea. Na pindi nitakapoendelea kusikia mawaziri wengine wanaendelea, kila nitakayemsikia katika mawaziri au viongozi wa serikali anakemea mmomonyoko wa maadili, nitarudi kumpongeza tena mbele yenu. Tusiwe na tabia ya kukosoana tu, na tukifanya vizuri pia tupongezane. Waziri Jafo nampongeza, amekemea sana masala ya mmomonyoko wa maadili. Naibu waziri wa mambo ya ndani wa sasa nampongeza, nimeshaikona video yake. Dada yetu Ummy Mwalimu nimeshaikona video yake akikemea shisha, wama adraka mashisha. Na tutarudi Ijumaa ijayo tutazungumzia shisha kwa uwezo wa Allah. Shisha za strawberry, shisha za apple, shisha za mango, shisha za machungwa na kila aina ya shisha. Vijana wenu kwa sasa hivi midomo yao kama exhaust ya gari, wanapuliza vibaya sana shisha.
Na wako wanaomba shisha haina dhambi, mpaka wanawake wanavuta shisha katika nchi hii. Ummy Mwalimu nimemsikia akisema shisha ni haramu kwa mujibu wa sheria za Kitanzania. Tatizo sasa hatua hamchukui. Chukueni hatua, wekeni ndani, pelekeni mahakamani, wengine watashika adabu. Tuendelee kukemea maovu na momonyoko wa maadili katika nchi yetu. Watanzania, bila ya kuangalia rangi zenu, dini zenu, madhehebu yenu na imani zenu na makabila yenu, tuungane kwa pamoja kuhubiri maadili yaliyo mema katika nchi yetu, kuhubiri amani na utulivu katika nchi yetu, kwa sababu tunapo